Msichana, ukijikuta kwenye mahusiano na huyu kaka na wewe unajua kila kitu kuhusu yeye, unajua birthday yake ni lini, unajua anapenda chakula gani, unajua anapenda mchezo gani, yani hobbies, unajua anapenda boxer za aina gani, unajua anapenda perfume gani, unajua mpaka size ya sendo zake na viatu vyake. Yani you know everything about this guy. Lakini yeye haonyeshi efforts yoyote ile ya kutaka kujua chochote kile kuhusu wewe wala kuhusu maisha yako. Yani wewe unajua kila kitu na wewe ndio huwa unafuatilia na unaulizia like, baby, hivi ulizaliwa lini baby? Hivi unavaga sendo size gani baby? Na unamsurprise, unampa na zawadi za hizo vitu. Unajua mpaka watch anayopenda, saa anayopenda na unamnunulia, lakini yeye hajawahi kutaka kujua hata birthday yako ni lini. Baby, you are just wasting your time kwa huyo mwanaume. Niamini mimi, ana mwanamke wake ambaye anajua kila kitu, yaani kila kitu, na yeye ndo anafuatilia, anamuuliza like, girl, birthday yako ni lini mpenzi wangu? Girl, unapenda perfume gani? Girl, unapenda nguo gani? Girl, ni vitu gani unapenda? Yupo mwanamke ambaye anampenda na anafanya efforts, yani anaonyesha jitihada za kutaka kujua kila kitu. Kwa hiyo ukijikuta wewe kwenye mahusiano na mwanaume ambaye wewe ndio unaonyesha efforts, it means wewe ndio unalithamini hilo penzi kuliko huyo kaka, na hilo penzi haliwezi kudumu. Yaani penzi lolote ambalo wewe mwanamke ndio unaweka nguvu na sio mwanaume, hilo penzi haliwezi kufika popote. So kama mtoto wa kike, be very very careful na usitumike vibaya, kwa sababu huku nje wanaume wako busy kuhakikisha wanatumia vibaya wanawake ambao wako desperate na wasiojipenda. Yes, love you so much ladies.